Sikiliza, unaweza ukasoma Biblia ili upate cha kubishania, usome ili uelewe uende mbinguni, lakini hawakusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno lile lile wanalitumia kumanipulate baadhi ya watu. Neno hilo hilo la Mungu, kama hautaongozwa na Roho Mtakatifu kulisoma, linaweza likakutengenezea kiburi. Neno hilo hilo la Mungu, kama hautaongozwa na Roho Mtakatifu kulielewa, linaweza likakufanya kuwa mzinzi, linaweza likakufanya kuwa mlevi. Na mahali maandiko yanasema mpe kilevi aliye karibu na kupotea. Kisoma lile andiko bila msaada wa Roho Mtakatifu, kitu gani kinachozaliwa kwako? Unazaliwa ulevi. Unasahau kwamba Agano la Kale hawakuwa na Roho Mtakatifu. Agano Jipya tunaye Roho Mtakatifu. Manake sisi hatutalewa kwa mvinyo, sisi tutalewa Roho Mtakatifu. Na ndio maana hata wewe ukijazwa Roho Mtakatifu unakuwa kama mlevi, unaongea maneno yasiyoeleweka kama mlevi, unakuwa na ujasiri kuliko mwanzo kama mlevi. Mlevi akilewa naye anakuwa na ujasiri. Unajikuta unaanza kuimba nyimbo za ushujaa na ushindi ukimsifu Bwana. Walevi nao wakilewa wanaanza kuimba. The same alcohol does to people, the same Spirit of God does to his people. Kama anavyofanya mvinyo. Sasa katika Agano la Kale walilewa kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hajaachiliwa.